Kwa watu ambao wamekuwa karibu wakifuatilia Hamisa kwenye page yake ama kwenye mitandao yake ya kijamii, utanotice kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yapo hasa kwenye muonekano wa Hamisa, kwa maana ya kwamba mwili wake, body.
Mm. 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 Mm.
The story behind ni kwamba Hamisa amefanya surgery ya kuongeza mwili wake.
Mm. Mm.
Tuweke tu wazi, sio kitu kibaya, tunaona Mwana Love amefanya, imeshakuwa kama ni vitu vya kawaida.
Mm.
Tuweke tu wazi, labda pengine kweli Hamisa amefanya hivyo vitu.
Ah. Mtu ananijua mimi miaka 5 6 nyuma anajua kwamba nilikuwa vipi na anajua hivi. Anambao ananijua mimi personal, yani ananijua mimi katika maisha binafsi. Ndio maana huwezi kusikia watu ambao mimi wananijua, wanifahamu wakawa wanaongea kitu kama hiko. So hakuna, yani kama as you have said, it's not a bad thing, you understand? Na siku ikitokea nimefanya, nitaweka watu wazi. Lakini sijafanya bado, it's like unanilazimisha kitu ambacho hakipo. Na it's not a big deal pia. Everybody does it. My celebrities in America wanafanya hivyo. Kwa hiyo it's the same case, yani kwamba siku ikitokea nimefanya au definitely, na sidhani kama siku nikifanya eti sijui mwili itakuwa kitu cha kwanza, kwa sababu sifikirii. Unajua mtu anaanzisha rumor, anaanzisha kitu kwamba atasema Hamisa anavaa vigodoro. You understand? Siku inazidi kwenda kwamba huyu mtu anavaa hicho kitu kila siku tu. Then inafika katika nafasi, katika wakati inakuja kujulikana, ah, kumbe ni shepu yake. Kwa hiyo yule mtu alianzisha ile jambo inabidi aje sasa na jambo jipya. Ah, ni ametengeneza. You understand? Kwa hiyo I'm not in charge of controlling rumors na vitu vingine. Na siku ikitokea nimefanya nitasema.
Hamisa.
Naomba niongezee hapa kitu kimoja, turudi kwenye surgery kidogo. Labda kama kwenye mwili wako ungetamani ufanye kitu gani, ufanye surgery ya kitu gani labda ukipata nafasi siku ya leo au siku yoyote from today?
Ah. Sijajua bado. Sijajua. Sijajua bado.
Au unachotamani kubadilisha?
Not really.
Okay.
No, I'm good.
Hapo hapo kwenye muonekano kuna bebe zetu nini wengine no.
Wanataka kuvaa miwani.
Kuna bebe zetu wengine wanatamani kuwa kama Hamisa. Labda pengine utuambie kwa muonekano ambao uko nao sasa hivi na shape na umbo ambalo uko nalo namba 8, pengine labda ni vitu gani ambavyo Hamisa anavifanya vinamtengeneza kuwa na muonekano huu ambao tunaona kwa sasa?
Kusema kweli sijaanza kufanya mazoezi. Huu ni mwaka wa pili nasema naenda gym, naanza gym, sijaanza gym. Lakini zamani wakati nimezaa mtoto wangu wa kwanza ndio nilikuwa nafanya sana mazoezi. But now I will start soon. I can say nimeshasemaga hivi, ukimwona mimi bibi yangu mzaa mama anafanana sana na mimi. Hata zamani watu walikuwa wanasema huyu itakuwa ni mama yake. Kwa hiyo yuko vile vile, amezaga watoto wengi na ni mtu mzima, ni bibi yangu ninavyosema. Lakini ukimwona ni ana muonekano mzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anakuwa anarithi ama zinakuwa ni yeah, genetics, sijui genes wanasema hivyo.
Genesis.
So ni hivyo kama nimerithi tu. Ningekuwa kweli ningekuwa hapa nina dawa ambayo nimeitumia, ningeuza, ningepiga hela hatari.
Sawa.